Unajua kuna siku moja, unajua ni mchana, Reverend huu askofu na ni mtu mzima yule director wetu. Ni mchana na unaona, unaweza ukaona watu wananiombea. Sasa ili wasiniombee ni vizuri kuwapatia kahadithi kidogo ili msiniombee. Nimeomba tayari nyumbani. Bwana asifiwe. Kuna siku moja panya walikaa kitako. Wakasema tuangalie vile tutamdhibiti huyu paka, maana anatusumbua sana. Wakasema tumfunge kengele, akija tunasikia analia. Wakapiga kelele wewe, kama vile ambavyo umeshangilia, maana umeambiwa catch fire. Bwana asifiwe. Wakapiga kelele wakashangilia, lakini kamoja nikawa nimetulia kama kale kamoja pale asubuhi. Nasema lakini nikikachi hiyo fire baadaye kunaendaje? Sasa kapaka kamoja kakauliza, kakawa kameshika tama, kakaulizwa mbona hufurahii kama wenzako? Akawaambia nimesikia hayo maneno ni mazuri sana. Tukimfunga kengele yule paka ndio tumepata uhuru wetu. Lakini swali langu ni atakayeenda kumfunga kengele yule paka ni nani? Yule wa kwanza ambaye ataenda mfunga kengele tumpate kwanza hapa. Kikao kikarudi tena. Kikarudi tena kikao, maana atakayekuwa wa kwanza ni kitoweo. Bwana asifiwe. So nilipokuwa nimeshika tama najiuliza kunaendaje endaje baada ya kushika hii fire, akaniambia kuna hatua nyingine inaenda ya kuachilia huo fire. Sifiwe. Nasema kanisa la Mungu ni majira ya kwamba tuachilie ule moto unaowaka ndani yetu, ili tukiuachilia wagonjwa wanapona hovyo hovyo tayari, tukiuachilia mapepo wanapiga kelele na kutoweka. Nikahamia kanyumba kamoja pale, nikawa nimeenda shule ya Biblia kule Mombasa. Niliporudi weekend nikaambiwa na mke wangu, kuna bwana amehamia hapa, anasomea nyota watu, ni mjomba ustadhi. Anasema amehamia hapa kwa hii ploti, anasomea nyota watu. Anasema alikuja lini? Anasema hata hii wiki alikuja tu hapa mwanzo mwanzo wa wiki. Nikamwambia kama vile Mungu aishivyo, si huko juu, ndani yangu. Unajua kuna waokofu wanajivunia Mungu anayeishi juu. Amefanya maskani yake ndani yangu. Anasema maskani yangu ni pamoja na wanadamu, na kwa sababu wanakaa ndani yangu, ni mawili, ni mawili. Hiyo biashara ifilisike ama hame. Sitahama mimi. Mimi sihami kwanza. Bwana asifiwe. Sihami mimi. Mawili, biashara ifilisike ama ahame. Hata kesho ukiulizwa utaambiwa alihama. Bwana asifiwe. Asifiwe. Why? Niliuachilia huo moto. Mkofuko hapa basi, paka nyau. Pastor, hakuna paka hapa usiku usiku. Anapiga kelele hapa dirishani kwangu. Paka na mimi wapi na wapi? Kuna moto kweli wewe? Ha, unawaka kweli huo moto? Paka nyau. Ati pastor, lakini si paka wa kawaida. Ana miguu mingapi? Anatembea na miguu miwili. Sifiwe. Lakini hapa pastor analia kama mtu, analia kama, lakini si mtu. Maana hata shetani ni kama simba, lakini si simba. Ni kama, lakini si simba. Na kuna waokofu ambao wanakimbia kama simba, simba mwenyewe hawajamuona. Sifiwe. Achilia hizo cheche za moto. Adui ajue ya kwamba hapo ndani kuna waka. Nasema ukitoka hapa, Biblia nasema Musa alipopanda pale mlimani 40 days. Sifiwe. Alipotoka pale mlimani, aliposhuka Waisraeli hawakuuliza uliza, waliuona huo utukufu wa Mungu. Ukitoka hapa wauone. Nasema ukitoka hapa wauone.
Si majira ya kwamba nilienda nyumbani Reverend, baada ya kutoka pale hospitali nilisema wacha nipelekee huu nyanya yake akamuone. Maana alisikia tu kwa simu ya kwamba mtoto ako anajua Reverend. Bwana asifiwe sana. Nikampeleka, nilipofika pale nikatanguliwa na maneno, huyo usimpatie yule, maana yule si mtu mzuri. Ati yule usimpatie si mtu. Nikamwambia hicho ambacho kinatishia watu, huyu mtoto amekishinda tayari. Yaani kile ambacho kinatishia watu ni nini? Asifiwe. Huyu mtoto alishakishinda. Katika bonde la uvuli wa mauti alishapitia. Sasa sisi, hata kama kuna mtu ambaye anataka anakanyaga live wire, ajaribu huyu. Live wire 3 phase. Unaweza ukakanyaga. Bwana asifiwe. Ikikupenda ni ikurushe, ikikukataa ikukaushe. Omba Mungu ikupende. Bwana asifiwe. Asifiwe. Achilia cheche za huo moto, maana hapo ndipo pana ushindi wako. Napenda hii, naomba tuanze, najaribu kuangalia wapi pazuri pa kwanza, lakini tuanze tu kwa hicho kifungu. Si ni Luka 12:40 na ngapi? Na 9. Tuanzie tu hapo. Hapa napendwa ama napendwa na ule mmoja nimemwacha kule nyumbani. Luka 12:49, mtu anisomee pale. Nimekuja kuleta moto duniani. Umeshawashwa. Bwana asifiwe. Yesu, one of the business ambayo ilimleta duniani ni kuleta moto. Sifiwe. Na anaongeza anasema tayari umeshawashwa. Nampenda Yesu maana hakuenda nao huu moto. Alipokuwa anaenda, ushindi wote ambao alikuwa ameupata akiwa hapa aliuachilia kwa kanisa. Mwambie mwenzako achilia huo moto, maana wewe ndio kusema. Mbingu inakutegemea wewe. We are the ambassadors of that fire. Sisi ni wale agent wa huo moto. Usipouachilia unaaibisha ufalme wa Mungu. Usipouachilia shetani, Mungu kule juu anasema, kama ningejua afadhali. Ushasikia mzazi anasema ningejua huyu mtoto, hata afadhali Mungu angenipa ndizi nikala vikaisha. Hamjapapata hapo? Mzazi yani amezaa mtoto halafu anakaa hali hali mpaka anasema Mungu afadhali angenipa ndizi nikala ningeshiba vikaisha. Sasa kuna vitu vinafanyika kwa kanisa, Mungu anafika mahali anakosa kulielewa kanisa. Huu moto ukiwaka, napenda mhubiri mmoja aliniambia maneno fulani. Alisema hii moto inayowaka ndani yangu, hata sihitaji kupiga gari moto niende nikaombee mtu mgonjwa mbali. Hawajanielewa. Bwana asifiwe. Hawajanielewa. Huyo jamaa anasema kuna mhubiri alikuwa ananipa hiyo hadithi. Alialikwa kuhubiri mahali ugenini, na akaambiwa ya kwamba huko eneo fulani Machangoni kuna mtu amelipuka tangu asubuhi. Nasema mfano Machangoni hakulipuki watu huko. Kuna mtu amelipuka tangu asubuhi, amewekewa mikono mpaka watu shati majasho yameloa na kazi ni leo. Pastor, twende ukamuombee. Akasema shetani hawezi nipotezea mafuta yangu, hanilipii gari mafuta. Mwambieni huyo mtu aweke simu kwa sikio. Imani ni kama wazimu. Wale wa scientists wanasema, naifananisha imani na catalyst. Ni kitu ambacho kina speed up the reaction but it itself remains chemically unchanged. Bwana asifiwe. Anamwambia mwambie aweke hiyo simu kwa sikio. Alipoweka akamwambia, shetani, Najua unanijua. Na kama hunijui mimi ni fulani. Anaenda huko anasema naenda. Shetani anaelewa bwana. Anaelewa. Usikubali pepo akupotezee muda ukitoka hapa. Mimi nipotezee muda na shetani. Mmoja akasema, aliomba usiku akasema, Baba natangaza ulinzi kwa hii nyumba, akalala. Na alipo usiku akashtuka ya kwamba kuna vurugu ya kipepo imefika. Mpaka akaangalia kitanda chake kimekuwa displaced. Akasema, shetani nimekutambua toka kwa jina. Na shetani akisikia hilo jina anaenda. Lakini mhubiri akaangalia kitanda changu kimekuwa displaced. Akamwambia shetani, usinipe kazi ambayo sikuilalia. Rudi haraka urudishe hiki kitanda mahali pake ndio uende. Bwana asifiwe. Na akarudi akafanya, maana tuna hayo mamlaka. Si hata ule Mgerasi alimwambia twende wapi? Wanafanya kuuliza. Wewe umewekea mkono mtu ameanguka, halafu unamwambia toka pepo toka, ametulia asante. Wewe unainua mikono asante, halafu unamwambia asha ama inuka inuka. Ameanguka. Ameanguka mwenyewe, pepo muinue ndio uende. Bwana asifiwe. Achilia huo moto ufanye kazi. But the question is how? We are releasing the flames of fire, but how?
Bwana asifiwe. Ndio sasa natamani unisomee waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. How to release the flame of fire. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukasahau hii jina, lakini jina yangu mimi. Lakini ukifika kule usisahau ya kwamba nikishika moto nini uachilie uwake. Bwana asifiwe. Mtu amefika pale, nitasaidiwa maana macho yangu.
Okay, Biblia inasema kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hata hiyo imani yenu. Na one way ya kurelease hiyo flame ya fire ni kuactualize the faith in you.
Bwana asifiwe.
Tulipookoka tulipewa mbegu ya imani. Kwa kila mmoja hapa kuna kipimo cha imani kimewekwa hapo ndani. Sasa ili kwamba adui akukimbie, si kwamba umepewa mbegu ya hiyo imani, ni vile utakavyo iachilia. Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu. Kuna wale waliozaliwa na Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Ukielewa habari za aliyezaliwa na Mungu utazipata katika Yohana 1:11, 12. Biblia inasema alikuja kwa walio wake, lakini waliokuwa wake wakamkataa. Bali wote waliompokea nani? Aliwapa uweza kufanyika watoto waliozaliwa si kwa mwili huu, lakini kupitia kwa nini? Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. So nikisimama hapa naongea na watu ambao wamezaliwa na Mungu, na kama bado enda ukapige magoti pale umpokee Yesu haraka upesi. Bwana asifiwe sana. Maana huu moto unafanya kazi kwa waliookoka.
Si hata walienda wakamwambia Paulo, tuuzie, tuuzie. Waliona kama ambaye wanaweza kupata na pesa. Anasema tuuzie, akaambia pambavu nyinyi. Mnafikiria vinapatikana hivi hivi?
Bwana asifiwe sana. Kama unataka zile za pepo unaenda huko baharini peke yako. Lakini hivi ni kivingine, kuna style ya kuvipata. Na style ni kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tayari yatosha.
Asifiwe.
Sasa kila aliyezaliwa na Mungu ana tabia moja ya kushinda ulimwengu. Tunapoongea habari za ulimwengu, Tunaongea habari za cheni za laana za ukoo. Aliyezaliwa na Mungu zinakatika. That's why anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
Sasa mimi nasumbuliwa na laana ya nyanya nyanyangu. Hujatoka wewe. Hujatoka huko. Niliuliza my bishop siku moja. Kuna kazee kamoja kule Mombasa kalifunga macho. Unajua kufunga macho? Yaani alikuwa ameyafunga na hata yafungua.
Na tetesi zikaja zikasema yule mzee, kuna kabila moja ya Kimijikenda nitaibana kwa usalama, ina tabia inasema wamemtoa mvua. Sijataja kabila ya mtu hapa, msinipure mawe. Bwana asifiwe sana. Nikauliza pastor, kwani mwokofu anarogeka?
Ungejibu nini kama ni wewe? Ha?
Mwokofu anarogeka? Harogeki kwanza. Maana hata Biblia inasema hakuna uganga wala uchawi. Aha, sifiwe. Lakini kile kwamba kimemfanya yule kama amerogwa kweli, amerogeka maana hayuko huku, lakini bado ana vitu vya kule. Kuna waokofu leo wakirogwa wanaenda, maana wako humu kanisani lakini wana vitu vya kule. Wakiweka ile skrini yao wanakupata, huyu bado ni wetu. Katika hii kongamano ukitoka kama una vya kule viache kabisa. Nenda uwake moto sawa sawa, moto ambao hauna majivu. Maana moto kama una majivu hauwaki. Sijui unanielewa. Moto kama una majivu hauwaki. Uwe wa jiko uwe wa kuni, kama una majivu hauwaki. Ondoa majivu kabisa.
Kaya mwage kule. Hauna moshi. Moshi pia nao hakikisha unaushu, labda kuni ni mbichi. Bwana asifiwe sana.
Labda kuni ni mbichi, lakini mwaga majivu nje. Chukua jiko lifanye kekete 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 kekete, majivu yaende chini, uangalie kama maharagwe hayataiva. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. So ili uachilie huu hizi cheche za moto, ni vizuri kufanyia kazi imani. Ninapoongea habari za imani, Waebrania 11:1 inasema imani ni kushawishika, fully convinced. Hakikisha umeshawishika kabisa. Bwana asifiwe. Na imani hii ninayoizungumza, the God kind of faith, inafanya kazi when somebody believes. Akiamini moyoni mwake, haishii hapo, lakini akiamini anastahili kunena. Asante.
Bwana asifiwe.
Njia moja ya kuachilia hii imani ni kunena. Ukitoka hapa mahali wamesema utashinda, sema nashinda kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa mahali wamesema hatapona, sema mimi kwanza nilipona miaka 2000 iliyopita. Najua neno moja Yesu alisema, Yohana 19:30, imekwisha. Sasa kama unasema nitakufa na ugonjwa, ndio mimi navuka mwaka, maana na waka cheche za moto.